Mtumishi unatakiwa udili na chanzo, familia iwe huru. Navunja hii madhabahu, familia yote nakwenda kuwa huru katika jina la Yesu. Pe Yesu makofi na vigelegele. Eka hapa chini. Imwanze nimalize safari yangu, niongozwe nawe. Nianze nimalize safari yangu, niongozwe nawe. Say nianze,
Nianze na wewe, nimalize na wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Safari.
Mbona jamaa ametukimbia, ametuachia kiti chake hiki hapa. Una diploma, una masters, una PhD, unakwenda kukalia kitu kama hiki na elimu yako. Njoo uone kwa haraka. Haya ni maisha. Haya ni maisha. Hili ndio likopo kwenye mto wa mzee. Huu mto baba anaulalia ni huu. Bwana Yesu asifiwe. Mto anaolalia ni ule. Kwenye huu mto ndio kulikuwa na iko kitu kilichozima. Naambia jamani, kuna kitu kizito vibaya mno. Ni hiki hapa kilikaa kwenye mto wa mzee. Mto ndio mzee anaolalia. Kwa nini asiumizwe? Kwa nini asiteseke? Hiki kigoda mtanga ndo anakalia, amekaribisha. Angalia hiki kitu. Hivyo vijiti vilikuwa kwenye chupa, chupa tumeipasua, inanuka vibaya mno. Ndio ilikuwa ni katikati ya geti la kuingilia ndani. Vimefungwa watu sita na familia ina watu sita. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaposimama kudondosha ufalme huu, nataka na ufalme wako ukadondoke. Pe Yesu makofi na vigelegele. Nahitaji kuangamiza hii madhabahu. Kama yuko mtu naye anahitaji kujiungamanisha na kuangusha madhabahu za kwao, una 5,000 na 10,000, kimbia mbele upige magoti hapa, alafu taja jina lako la ukoo. Kama yuko yoyote upande wa mama yako au wa baba yako, inapoteketea hii madhabahu na wao iteketee. Kamata sadaka yako ya kinabii, una 5,000 na 10,000, kimbia mbele, simama hapa, mwambie Mungu, madhabahu za kwetu zilizosimama zikanitapike. Je, wewe kwenu wangapi wanamiliki vitu kama hivi? Hello, ni wangapi? Ni shangazi zako? Ni wajomba zako? Ni baba zako? Ni ndugu zako? Wanafunga maisha. Yaani nateketeza hapa, utasikia majibu kwenye familia yenu. Nahitaji kutikisa ili wewe uwe huru katika jina la Yesu. Ikawe na pumzi, ikawe na pumzi, ikawe na pumzi, ikawe na pumzi, ikadondoshe kila ufalme wa giza, ikadondoshe kila ufalme wa mateso katika jina la Yesu, ikaangusha kila ufalme wa giza kwa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Mwingine anasema ipo kwenye simu, kimbia, kimbia, kimbia. Kama ipo kwenye simu, kimbia, izungumzie, izungumzie, kimbia. Nasikia moyo wa mtu, kimbia. Nataka kufuta, kimbia. Nataka kufuta, kimbia. Orika, nataka kufuta, kimbia. Orika, nataka kufuta, nataka kufuta, nataka kufuta, nataka kufuta, kimbia katika jina la Yesu. Holy Ghost, kwa mamlaka ya jina la Yesu nadondosha ufalme wa giza. Kwa mamlaka ya jina la Yesu nadondosha ufalme wa giza. Kwa mamlaka ya jina la Yesu nadondosha ufalme wa giza. Kwa jina la Yesu.
Mikono ya kiganga ya kishirikina ya kichawi iliyosimama ndani ya familia, ninawasha moto huru huru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila ulichomezeshwa, kila kilichoingia ndani yako, maradhi yaliyoingia na kulemewa, katika jina la Yesu natuma moto. Ha, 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 ha. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maji haya nayabadilisha yasiwe maji, yakawe ni moto, yakawe ni moto, yakawe ni moto, yakawe ni moto, yakawe ni moto. Ah, yes fire, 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 ah, yes fire. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto. Ah, yes fire. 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 Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mkawe huru, mkawe huru, mkawe huru, mkawe huru katika jina la Yesu Kristo, mkawe huru. Ninatabiri ukombozi katikati yenu, natabiri uzima katikati yenu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila miungu ya kwenu, nguvu za giza zilizowakamata na kuwashikilia ziwatapike kwa jina.